Maisha kutangatanga imefanya nishawishike kutafuta pesa kwa waganga. Sasa imekuwa mbaya, nimefanya mke wangu ateseke, hapo ndo imekuwa chanzo cha tatizo linifike.
Wifi, nikwambie kitu.
Ehe, nipe umbea maana wewe sikuchokaji.
Yaani leo nina ubuyu wewe.
Ubuyu gani tena huyo shoga yangu?
Hey. Si alikuja yule mchafu anayejifanyaga sijui taifa sijui nini?
Nani huyo nani?
Yule bwana, yule mkaka ambaye alikuwa anasema anaitwa ehe.
TBC. Hey! Hey!
Nakwambia alikuja. Eti Jasmini, kipenzi changu, nakupenda, nataka turudiane. Akawa anajiimbisha kimwimbo mwimbo, nikasema we baba koma we. He? Nikamwambia mimi sikutaki.
Hey! Mchafu.
Mchafu.
Hivi huyo mkaka bado anampenda?
Leo ni wa nini mimi simpendi.
Kwanza ingekuwa enzi zangu kipindi tunakutana na kakako. Mimi sichaguagi watu kama hao mama. Yaani nione tu hivi mbaya mbaya sieleweki, lakini nilichagua chopa, sio kama huo mchafu.
Wacha we. Mimi mwenyewe sitaki watu ambao hawaeleweki eleweki. Nataka yani siku hiyo yani hivi eti ndo nafungishwa ndoa kakaangu ananikabidhi kwa mume wangu. Bonge la handsome. Sitaki watu ambao hawaeleweki.
Hey! Hey! Sasa ngoja nikwambie shoga yangu. Sawa. Nisikupondee sana. Huyo mwanaume bana, kiuzuri mzuri. Yeye anasema nini? Hapa. Mimi yani ananiuzia hapa. Yaani ananiuzi kwenye huo mdomo, ila kwenye wesamboi mamangu. Nilichagua uzuri mzuri haswa. Ila sasa mdomo unamkwanza mdomo. Yaani huyo mkaka na mdomo jamani. Hii sijawahi kupata kuona Tanzania hii. Yaani huyo mkaka simpendi.
Wewe kwa unaniambia mimi niolewe na yule mkaka.
Sijakwambia hivyo.
Kwanza mtu mwenyewe tu tangu anipate hajawahi kunipa hata 100.
Hapo tena hapo. Yaani shoga yangu hapo umenidanganya. Unajua mkaka na uzuri wote anapigilia pamba, hana hela jamani.
Ndugu, nikienda kwake napewa hata vijuisi ngumu. Hata vijuisi ngumu ndugu wangu.
Mjumba huo anakwambia, yaani anapiga pamba huyo mkaka ila hamna. Uzuri maisha anayo, uzuri anao, ila su. Yaani wanaume wengine bana uwaga yani wanajaribu wenyewe. Yaani hapa kwenye mdomo huyo mkaka jamani hatulii kama kameza memori.
Ila subiri wifi yangu nikwambie, nisiwe muongo. Unajua ile abaya ile ambayo nilivaga siku ile. Ile bwana dark blue ile wewe unaikumbuka? Alininunuliaga yeye. Nikakwambia kaka alinipaga hela. Ina maana mimi nataka nimkatae na abaya lake nilishalichukuaga.
Kwa hiyo yaani huyo mkaka mimi asingenikoseaga kuniambia mume wangu mchawi. Hapo ningekushauri. Ila wewe mwenyewe, mimi wifi yangu siwezi kukuchagulia mwanaume. Wenda labda ndio huyo ulichaguliwa na Mwenyezi Mungu utakuja kuoana naye. Mimi siwezi kukuchagulia, yaani uamuzi mama ni wa kwako.
Kuna bonge la handsome nimelipata. Basi dadangu, naomba hela mboga.
Eti dada yangu, mimi dada yako tena.
Wewe si mwanamke mwenzangu, kwa hiyo siruhusi kukuita dada. Hata mama nakuita tu mwana, sababu mimi sina hata mama. Naomba hela mboga. Nyama kilo 1, karoti, hoho, pilipili, tuje tupike. Hasa shida nini?
Yaani kwa mimi kumbe hapa ni mtu wa matumizi.
Kaka si alikuachia hela wewe.
Yaani kaka yake nyoka kananiuma natamani nikashushie chips. Eti manyafu.
Na wewe napo kwenye matama yako chips chips ndio hapo sasa unaniuzidi.
Kana yaani hapa mama budget 6,000 irudi. Eti 6,000 na mimi. Au basi mama utaenda kujua mwenyewe utakaenda kukata.
Sasa wifi na mwenyewe kilo ni 10,000 hasa
Bana wewe utajua mwenyewe. Ngoja mimi nikaoge.
naomba hela ya pilipili basi na karoti na hoho.
Hiyo inatosha. Hivyo ukoje lakini?
Si nimekwambia nyama kilo? Hi?
10,000.
Kilo ndo hii nyama imeisha hii.
Haya, nenda kamwambie unaenda kwa kope za 500 sasa.
Haya, natembea kwa miguu, si unipe hela ya boda.
Na changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea.
Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki.
Sasa Jasimini, kama nilivyokuambia, unajua katika maisha haya natamani sana ise kufunga ndoa naye. Naomba unielewe mama, tujenge maisha eh? Tutazaa na watoto wazuri eh?
Sawa, nitakufikiria wewe, nenda baadaye nitakufikiria, nitakupigia simu.
Hivi ni kweli ama eti? Unajua nini eti? Mbona mkali hivi aisee? Ndio utanifikiria?
Si nimekwambia usiniguse, nitakufikiria. Shida iko wapi?
Ama kweli dunia duara.
Sio duara tu, ni mduara.
Hata wazee walikuwa kijana kama mimi, lakini sasa hivi wanakula zao maisha peponi huko. Mimi na imani yani asi hata nikifa lazima niende peponi, sio kwa uzuri wa mama.
Nani ataenda peponi?
Wote tutaenda peponi.
We ni Mungu?
Ah, hamna, japo sio Mungu, lakini kwa jinsi yani ninavyokupenda tu, lazima sisi tuende peponi.
Mimi nakwambia nitakufikiria. Shida nini? Maneno mengi ya nini? Nimekwambia nitakufikiria. Wewe ujuaje ukiambiwa nitakufikiria?
Sawa, nipe mkono wa mapenzi.
Mkono wa mapenzi si huu hapa?
Naomba mkono wa kulia.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Kudadeki.
Na changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea.
Matipato.
Olagilagi oza.
Kamala mala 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 matipato.
Olagilagi oza.
Kamala mala.
Tegel kwa oza. Mkuu, mbona Ngosha simuoni? Alafu nyama mimi nimemiss kinoma noma.
Sio wewe tu, hata mimi nimemiss kinoma noma.
Hata mimi sijui alipo. Hiyo kazi niacheni mimi, namfuata huko huko.
Umeamua kumfuata? Namtaji hapa mara moja.
Pato.
Olagilagi oza oza.
Kamala mala matipato.
Olagilagi oza oza.
Kamala mala matipato.
Olagilagi oza oza.
Kamala mala matipato.
Olagilagi oza oza.
Jua la utosi, ila bado inakuwa ngumu, nahisi na mikosi, nikaona so sawa kuishi maisha kutanga.
La! Yaani naona umechelewa mzee na mimi nikazama. Oh.
Jamaa na kitanda kizuri. Nililala zamani.
Wewe vipi wewe umekuja kuwanga au mchenzi ni? Yaani naendekeza kulala afu wewe. Yaani nikamwambie mkuu.
Samehe.
Maendelea kitu kizuri kiangalie. Zawadi yake ndio hii hapa.
Haya, usinipe tu mimi nile.
Wewe mchenzi niacha uroho wewe mtoto wa kiume wewe vipi wewe?
Changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki, najitahidi kupambana lakini bado sipati. Napambana kila mchana, jua la utosi, ila bado inakuwa ngumu. Nahisi na mikosi, nikaona so sawa kuishi maisha kutangatanga, imefanya nishawishike kutafuta pesa kwa waganga. Sasa imekuwa mbaya, nimefanya mke wangu ateseke, hapo ndo imekuwa chanzo cha tatizo linifike. Problem, problem. Changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea.
Kama mnavyojua watazamaji wa hii movie, mimi ndo director, tuna story. Kama mnavyojua jamani, director wenzangu, changamoto zinazopatikana katika kazi zetu. Kuna cast wangu hapa amepatwa na janga, niseme tu janga ya Mr. Mtopi. Mr. Mtopi, sogea hapo. Sogea, sogea hapo. Yeah. Mr. Mtopi huyo hapa katika movie kuelekea kuisha hatutamuona kwa sababu wenzetu ni mwanafunzi. Ya, ni mwanafunzi na kesho kama sio kesho kutwa sikosei anaenda school. Ya, ni mwanafunzi kidato cha pili. Kwa hiyo anaenda kambi. Kwa hiyo samanini, lakini kwa kumkosa Mr. Mtopi kwenye Kafara ya Mwanangu. Ya, taarifa ndio hiyo. Asanteni sana.
Bye, mimi ndo naondoka hivyo.
Okay. Lakini tunaomba msisahau kusubscribe. Msisahau
Subscribe.
Changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki, najitahidi kupambana lakini bado sipati. Napambana kila mchana, jua la utosi, ila bado inakuwa ngumu.